Hello, hi. Hamjamboni tena. Hamjambo mafanzi wangu, hamjambo wageni, hamjambo wale ambao mnakujanga na kutoka, habari zenu. Kwa majina ni Betty. Betty Katuku Chanzi hapo juu. And then nataka niongelele kuhusu, wajua, nataka niongelele kuhusu former relationships ama zile mahusiano za kitambo. Yaani nikimaanisha ulizaa na mtu, pengine ulizaa in young age and then mkakuja kwamba hamwezi kuoana. Wewe na huyo mpenzi hamkuweza kuoana. Inategemea ni vipi mliachana. Aidha mliachana kwa uzuri, mliachana kwa ubaya, pengine ni familia ama pengine baba mama hakumtaka yule mtu, but mlizaa. Mlizaa na huyo mtu, aidha mwanaume au mwanamke, and then either between way nyinyi wawili mmoja wao akaamua kwenda na mtoto. Alafu wale watoto wamekuwa kabla kujua babake, kabla kujua mamake. Nataka niongee na wazazi kwa sababu siku hizi watoto wanakuwa haraka. It's like ni kama wamewekwa mbolea. Watoto wanakuwa haraka, si msichana si mtoto wa kiume. Wanakuwa haraka kiasi cha kwamba unaweza kuona mtoto wa miaka 15 ama miaka 17 amekuwa mtu mkubwa, unaweza kusema ni mtu mzima. Sasa basi nataka kumaanisha kuna story nilikuwa nataka niilete in between ya kwamba kuna msichana alidate na babake kwa miaka mingapi? Miwili. Lakini hakujua yule msichana kwamba huyu alikuwa ni babake. Yeye aliona ni boyfriend, na yule baba pia naye hakujua huyu ni mtoto wake. Yeye alijua tu ni msichana. Lakini what happened is msichana alikuja akapata mimba ya huyu mwanaume, and then ikabidi mwanaume ameamua kumuoa. Ilipokuwa ameamua kumuoa huyu baba, kumuoa huyu msichana, ilibidi watake kwenda kwa wazazi, waende wakafanya introduction. Guess what? Walipofika kule kwa introduction, kwa yule kwenda kumpeleka mtoto, kumpeleka yule chali yake ama bwanake mtarajiwa kwa wazazi wake ama kwa mamake, mama alikuwa ni single mother, alienda akashtukizia kwamba ni yule mpenzi wake aliyezaa naye miaka ya kitambo. Okay, ina happen hivi. Ina happen kuwa pengine wakati huo ulipata mimba ukiwa uko na miaka midogo. Tuseme miaka 17, miaka 16, miaka hapo katika miaka 17, 16, 15, saa zingine watu wengine wanapata mimba hata miaka 15. Ukaweza ukazaa, ukasema sitatoa mimba, ukazaa. Lakini hutaenda kuolewa na yule mwanaume kwa sababu yule mwanaume tayari ameshakuruka. Sasa basi, ikiwa uko kwenye hiyo situation saa hizi, make sure una introduce mtoto wako ama watoto wako kwa wale mababa uliowazaa nao. Kuavoid nini? Kuavoid mtoto wako kuja kudate babake, ama wewe mwanaume mtoto wa kiume kuja kudate mamake. Kumaanisha nini mtoto wa kiume kuja kudate mamake? Watoto wa kiume wanakuwa pia. Watoto wa kiume siku hizi vijana hawataki kudate watoto wa ni rika lao, wanataka kudate watu wazima. Tumeelewana? Na kuna kina mama pale nje pia nao wanataka vibenten. Hawataki watu wazima ambao wamewapita, wanataka hawa watoto wadogo ambao watawashughulikia kiasi cha kwamba hashughulikiwi na bwanake vile. Hawa watoto wadogo siku hizi wanajua mambo mengi kushinda wale kina baba zao. Hiyo nao ni fact. Lakini mtasema, oh, huyu anaongea nini? That is the reality. Watoto wadogo hawa siku hizi, watoto wadogo wanajua mambo mengi kuliko wale kina baba. Kwa sababu gani? Wanaingia kwa internet, wanaingia kwa social media, wanaona hivi na hivi, wanasoma, wana vitu vingi, so wanaweka akilini. Sasa hiyo experience hataenda ku experience na mtoto mdogo mwenzake, ataenda ku experience na mtu mzima, kwa sababu kuna kina mama pale nje, wao waliamua, mimi sitaki kutongozwa na mtu mzima, Mimi nataka nichukue ka Ben 10, kijana mdogo miaka 20, miaka 30 hapo, yeye mwenyewe kwa 40, 60. Sasa tufanye kwe hesabu. Kwa mfano mtoto wako ulimwachisha na babake, na mamake, no, na babake, tuende kwa upande wa mama. Alafu huyu kijana ameshakuwa, bahati mbaya ikiwa ameshakuwa hivyo, wewe na yeye hamjuani kwa sababu hakuna introduction, hamkujuana, hamkuwa mnatembeleana. Wewe kama mama huko unafuatilia mtoto wako anaishi wapi. Hiyo iko, tusiseme ati oh, hizo debate anaongea vitu story gani ambazo hazieleweki. This is the reality, iko. Na ikiwa iko ni naangalia sije nikapatikana nikiongea story mbea na niko kazini. Umeona, ikiwa iko, unaona kijana amekuwa, bahati mbaya pengine amekuja ameanza kudate yule mama, ameanza kudate yule mama ambaye alikuwa ni mamake, lakini yeye hakujua na mama naye pia hajui, kwa sababu alizaa kitambo na akaacha mtoto wake. Yani kuna wale wanawake wao wanazaanga alafu wanajisahau kwamba hataki kushughulikia mtoto tena. Inategemea ni vipi, nimesema inategemea ni vipi ambao walikosana na bwana ama waliachana na mwanamume. Aidha waliachana na kivita, akaamua yeye huyo mtoto hataki kumshughulikia tena. Yule mwanamume naye pengine alishikana na mwanamke, lakini wakaachana, ikakuwa hataki kumshughulikia tena. Sasa hakuna introduction mtoto. Okay, ukiona pengine hutaki kumintroduce mtoto wako kwa yule mama uliyemzalisha ama yule baba aliyekuzalisha miaka ile, lakini unajua ni kabila gani, make sure unaambia mtoto wako usiwahi kutongoza familia, kutongoza kabila hii, kwa sababu unajua pengine wewe ulizaa na Mkamba na umwambie mtoto wako kabisa usiwahi kutongoza Mkamba, usiwahi kuoa Mkamba. Kwa sababu gani? Kumepusha na kuja kuangukia kama kwa mtu ambaye pengine ni babake. Mimi nikiwa niko na experience ya kwamba mamangu akiwa, hakuna mtu anajua hiyo maneno, but I remember ashawahi kuniambia usiwahi kudate kabila hii na kabila hii. Kwa sababu gani? Kabila hii sisi tumezaliwa vijana watu wawili, kuna kijana na mvulana, kijana na msichana, ambao tumeshikiana tu kwa upande wa mama peke yake na si kwa upande wa baba. So mother alikuwa ni mjanja kiasi zaidi. Kwa sababu gani? Alijua huyu anaweza kudate kwa upande huku, na akiwa date huku pengine anaweza kudate mandugu zake, na huyu kijana naye anaweza kuwa anadate huku, na ikiwa anadate huku pengine akadate madada zake. So alisema kabisa before aage, hiyo ni siri, hakuna mtu ashai kujua. And that is a secret. That was my secret. Though nilikuwa niko mdogo, lakini nilikuwa naambua vitu na akilini until mpaka leo. Na kuna watu mimi huwa siwezi kudate. Hata kama ako na pesa kiasi gani, huyo mwanaume nitamwambia mm-mm. Mimi hawa watu, it's not like ni wabaya, si wabaya, lakini kulingana na venye ambao nilikuwa nimeambiwa. Sasa kwa sababu gani nimetoboa hii, nimesema hii siri? Hii siri ni kumaanisha ni kujaribu kuamsha mtu mwingine pale nje, ili in case unajua hutawahi kumintroduce mtoto wako kwa mtu yoyote, kwa watu wa kwao, then mwambie mtoto wako ama ambie watoto wako wasiwe kudate kabila na asiwe kudate kabila. Tumeelewana wazazi pale nje? Karibuni tena katika chaneli yangu, nawapenda na tuendelee na mafunzo ya kawaida.